Kwa hiyo kama mshahara huo hauwezi, si rahisi sana kuweza kumudu gharama ya nauli, si rahisi sana kuweza kumudu gharama ya kodi ya nyumba, na si rahisi sana kuweza kumudu huduma ya familia yako na ndugu zako, na hapo ukionekana umeajiriwa na unafanya kazi Dar es Salaam. Kwa kila mtu anao uhakika wa kwamba maadamu unafanya kazi Dar es Salaam, maisha yako ni mazuri na una kipato kizuri. Kwa la kwanza ambalo tunalifikiria, ambayo tayari tumeshaanza kama serikali ya mkoa, tunajua wengi wenu mna viwanja, lakini mnapoingia kwenye ujenzi wa nyumba inakuwa kazi ngumu sana kujenga, wakati huo huo unalipa kodi ya nyumba, na madhara yake ni makubwa. Moja, fundi unayemwachia kazi ya kujenga nyumba yako anaweza akawa anafidia hata vile vifaa ambavyo wewe unajinyima na kupeleka kwa yule fundi, na yule fundi anafanya anavyojisikia. Lakini la pili, ni rahisi sana kujengewa nyumba ambayo kimsingi haifanani na zile gharama ambazo wewe umeingia kwa sababu ya udokozi wa baadhi ya wafundi wengine ambao sio waaminifu. Lakini jambo la tatu, ni rahisi sana kukamilika kwa nyumba chini ya kiwango. Mwisho wa siku ukajikuta ndani ya miezi michache nyumba yako imeshaanza kuonyesha crack. Lakini jambo lingine la nne, ni rahisi sana kujikuta umehamia kwenye nyumba kabla ya nyumba yenyewe kuisha kwa sababu ya usumbufu na kero za kodi za mwenye nyumba ambao unahangaika nazo. Na sisi kama serikali yetu ya mkoa tumekaa na kufikiri na kuona ipo haja ya badala ya kutafuta viwanja na kuwajengea nyumba zinazoweza kuwakandamiza kama vile wataalamu wanaita Makonda, sasa jaribu tutafute watu ambao watatufanyia kwa renti ya chini kabisa ya interest ili waweze kujenga nyumba ndani ya miezi 6 kwenye vile viwanja ambavyo nyinyi mnavyo. Na sasa wapo wameshaanza kutengeneza baadhi ya ramani, na kutakuwa na ramani kama aina tano. Maanake wewe utachagua aina ya nyumba unayoitaka na kiwanja chako, anakujengea ndani ya miezi 6 unaingia, alafu mtakuwa mnalipana taratibu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa umma na mimi kama mkuu wako wa mkoa lazima
Pointi hudumu.
Lakini jambo jingine ambalo mimi nilianza nalo,
Ni rahisi kutafuta kitu wanaita simple plan, lakini watu kama mimi ninajua nimeletwa duniani kwa kazi moja ya kumfanya mnyonge na maskini asiyesikika asikike mahala panapostahili. Niliona mpango mzuri wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ya kwamba kwa uwezo wangu sina pesa ya kusema nitaongeza mshahara kwa walimu, nitaongeza mshahara kwa sekta ya afya, nitaongeza mshahara kwa watumishi wa ardhi. Nikasema kwa nini situmie kipaji ambacho Mungu amenipa kuwasemea hawa wenzangu ambao kwa siku wanatumia pesa nyingi kama gharama ya nauli. Nikawaita wamiliki wa vyombo vya usafiri, nikakaa nao ofisini, nikawaambia tunaomba watu wengi watutolee mchango. Wengine wanakubali kuchangia simenti, wengine wanakubali kuchangia mabati, lakini tuna walimu ambao ndio uti wa mgongo wa hili taifa. Hawa walimu ndio wamewafanya leo tukawa na madaktari. Hawa walimu ndio wamewafanya leo tukawa na madereva. Hawa walimu ndio wamewafanya leo tuna waandishi habari. Hawa walimu ndio wametufanya leo tuna wasanii. Maanake hawa ndio kitu pekee. Hata tukisema kilimo ni uti wa mgongo, bila kuwa na elimu hatuwezi kuwa na kilimo cha tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipoongea nao wale wamiliki wa vyombo vya usafiri wakasema kwa kweli na sisi tunakubali tutoe mchango wetu kwa kuwasafirisha walimu bure, lakini lengo langu halikuwa lengo linaloishia kwenye usafiri wa daladala ambazo sasa zinaendelea kutoka mjini. Lengo langu lilikuwa napata picha kwamba tunaenda kuingia kwenye magari ya mwendo kasi. Watakapokubali hawa, ni rahisi kuwaingiza moja kwa moja kwenye mwendo kasi, kwa sababu tayari tumeshaanzia mahala. Lakini nilisikitika sana kusikia kauli za baadhi ya viongozi wenu bila hata kuona dhamira ya kweli na dhati niliyokuwa nayo, wakitoa kauli ya kwamba hatutaki, tuna malimbikizo, tunadai mishahara, tuwaongeze posho. Nikaanza kufikiri, nikasema hivi, hawa Kuvunja moyo tunapofikiria namna ya kuwasukuma mbele katika namna ya kuwapigania. Jambo lingine ambalo niliseme, nimefurahi sana kuona kauli mbiu inaongelea habari ya mabadiliko haya yaanze kuleta tija kwa wafanyakazi. Mimi naomba tuungane pamoja, kwanza kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini la pili tumuombee. Nasema mambo mawili hapa. Rais anaposimamisha mtu kazi, ukiwa uko nje unaweza usielewe kwa nini anasimamisha kazi, lakini ukiwa ndani unaweza kupata picha kwa nini mtu anasimamishwa kazi. Nikupe mfano. Wakati niko Kinondoni niliunda tume ya kuchunguza ujenzi wa barabara. Tume hiyo ilibaini barabara zimejengwa chini ya kiwango na kusababisha zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 kutumika isivyo. Na mpaka leo hii manispaa ya Kinondoni haipati pesa kutoka kwa Road Fund kwa sababu ya matumizi mabaya ya pesa. Wakati huo huo pesa hizo zinatumika vibaya. Wako manesi, wako madaktari, wako walimu, wako wafanyakazi mbalimbali ambao wanadai pesa zao kwa malimbikizo ya muda wa miaka 5 na hawajawahi kulipwa. Mtu huyo anaposimamishwa kazi, wewe mfanyakazi ukilalamika, maana yake hujui matokeo yanayotafutwa kwa ajili ya kuongeza tija katika utumishi wetu. Kwa mimi naomba tumuunge mkono rais wetu. Mapambano haya ya kudhibiti mianya ya rushwa, leo hii katika utumishi hewa tumebaini zaidi ya bilioni 15 zilizookolewa kwa sababu ya mishahara hewa. Bilioni hizi zingeweza kusaidia sana kuwalipeni madeni ambayo mnayadai usiku na mchana. Bilioni hizi zingeweza kusaidia sana kuongeza tija hata kwenye afya ya wazee. Bilioni hizi zingeweza kusaidia sana kuongeza tija hata kwenye vitendea kazi tunavyovilalamikia usiku na mchana. Lakini wapo wenzetu wanatumia fursa hiyo, wananufaika, na mwisho wa siku wafanyakazi wanaofanya kazi kwa juhudi zao wanapoteza matumaini ya kuendelea kufanya kazi. Jambo la pili katika hilo, tunayo tabia ambayo nafikiri ni wakati wetu wa kubadilika. Ni heri uombe kuongezewa kipato kutokana na jasho linalovuja kuliko kuomba kuongezewa kipato kutokana na jasho la wengine wanaovuja. Nikiwaulizeni tu hapa, tumeingia wengi kwa wingi, lakini wengi wao wanahangaika kutoka kwenye mageti, na hii ndio tabia ambayo tunayo maofisini. Tuko tayari tusaini alafu tuondoke, tuko tayari tusaini alafu tuondoke. Matokeo yake wananchi wanakosa imani na utumishi wetu, na mwisho wa siku kuanza kutulalamikia. Mimi ningewaombeni tuongeze na sisi juhudi ya ufanyaji wa kazi. Ifike hatua tukileta mapendekezo ya kuongezewa mshahara, hata mwajiri mwenyewe anasema kwa jasho hili mnalolitoa mnastahili kuongezwa. Jambo jingine ambalo ni vyema tulielewe, hasa vyama tulivyonavyo vya wafanyakazi. Nimeambiwa hapa kupitia risala ya kwamba iko changamoto ya baadhi ya waajiri kutokupeleka michango hasa kwenye vyama tulivyojiunga, na baadhi ya viwanda nisha kuvitembelea, unakuta mwanachama ana kadi yake ya chama fulani, lakini tulivyotuma wataalamu wa hiyo chama kwenda kuangalia kama mwajiri amepeleka, mwajiri hajapeleka. Kwa naomba nitumie fursa hii kuambia waajiri wote walio kwenye mkoa wa Dar es Salaam, sio ombi, ni wajibu wao kupeleka michango yenu kwenye vyama vyenu. Jambo jingine ni jambo la kodi. Kodi inayokatwa kwenye mishahara ndio kodi hiyo hiyo ambayo mnapaswa ninyi kwenda kununua bidhaa na kuendelea kukata. Wakati huo huo mshahara wenyewe tunasema ni mdogo, maanake ukiingiza yale makato, hakika unaweza kufika hatua usione hata tija ya kazi unayoifanya. Lakini mimi na uhakika tukiendelea kushikamana, kwa taarifa nilionayo kwamba angalau sasa hivi imepungua, lakini punguzo hilo bado halitoshi. Serikali lazima tuendelee kuhakikisha tunapunguza hiyo kodi ili mwisho wa siku mpate tija ya ule mshahara mnaopata. Jambo ambalo la msingi kuliangalia ni namna gani ambavyo tunapunguza kodi. Mimi niwapongeze pia walimu, niwapongeze manesi.
Niwapongeze watumishi wote kwa kazi ngumu na nzito wanaoifanya. Tunajua changamoto iliyopo hasa kwenye sekta ya elimu. Tuna upungufu wa madawati, tuna upungufu wa matundu ya choo, tuna upungufu wa majengo, tuna upungufu kwa kweli, ni mazingira magumu. Na nyinyi kama sehemu ya wazazi, najua mnajisikia vibaya kufanya kazi kwenye hayo mazingira. Kufikia hatua hata mtoto ukiangalia namna gani mfundisho unakata tamaa. Mimi niombe tu, nimeona mashirika na makampuni mengi yamepita hapa. Tumekubaliana na Channel 10 kuendesha harambee ya kuhakikisha tunamaliza kero ya madawati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kufanya hivyo, wadau mbalimbali mnaomba kujitokeza. Mkoa wetu una takriban ya watu wasiopungua milioni 5,100,000. Upungufu wa madawati yetu hayazidi 100,000. Kwa hiyo tukipata watu 100,000, kila mtu mmoja akaamua kununua dawati tena la kuwafanya watoto watatu wakae, na baadhi ya madawati mengine zaidi ya miaka 5 yaweza kutumika. Kwa hiyo tuna uhakika kumaliza tatizo la madawati ndani ya siku moja. Watu milioni 5,100,000, tunatafuta watu 100,000 kwa kila mmoja kununua dawati moja. Na madawati naambiwa gharama yake sio kubwa, haizidi shilingi 80,000 na mengine haizidi 120,000 kwa sababu ya yale ya form 4 ya sekondari yako tofauti na yale ya shule ya msingi. Nina uhakika tuna uwezo wa kumaliza sisi wenyewe. Changamoto hizi zimejitokeza baada ya rais wetu kuruhusu na kutoa wito wa wazazi kupeleka watoto wao na kuendelea na masomo bure. Tumsaidie rais wetu kwa kumuunga mkono, kwa makampuni ya simu, makampuni ya bia, shirika ya nyumba na watu wote ambao wana mapenzi mema hasa na sekta hii ya elimu, ninaomba tujitokeze kwa dhati kuhakikisha tunaunga mkono juhudi hizi. Lakini jambo lingine ambalo ni vyema tukalifahamu, mkoa wetu tumeanza kampeni ya